Mtazamaji wa Tanganyika TV, leo kuna kikao kikubwa cha familia ya BASHIMUKINDJE. Sisi kama Tanganyika TV tuliamua kuwafata na kwenda sehemu hiyo ili kujua mengi zaidi na nini malengo ya kikao hichi.
Luno lusuku tobwelwa bilehe byabotshilwe minji na byalobota minji bake bana. Na mbele yingela meyo ea. Nimonda nibwele bato nibo leno iwele tole nalo. Tato mocho yenga mshingi wa byalobochwa minji. Mbaka mshingi wa byabochwa minji wayengilwe ale. Na luno suku tomocho ungwa biliki byalotende elwa olya mshingi waloyenga.
Kama unavyoniona niko tayari na kiongozi wa BASHIMUKINDJE Uvira nzima. Labda angejitambulisha kwa majina yake upate kumfahamu. Baba, unaitwa nani?
Ndiyo, mimi ninaitwa Wabuchibwa Bwenge Waime Fanuel. Mimi niko presida wa nyumba jamaa kubwa la BASHIMUKINDJE hapa Uvira tangu mwaka jana, na ninaendelea kuwaongoza na kuwakusanya kabisa kwa mikutano mingi mingi zaidi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe cheo hichi cha kusimamia BASHIMUKINDJE hapa tarafani kwetu Uvira ulikianza toka mwaka jana.
Ndiyo, tangu mwaka jana ndio nimepewa huo wazifa wa kuwa president, lakini igawaje hivyo nilikuwa katika kamati, nilikuwa nahusika na relation publique.
Na hichi ni kikao cha ngapi toka ulivyopewa uongozi?
Tangu niliopewa uongozi, hichi ni kikao cha kwanza kuwakusanya WASHIMUKINDJE katika ulimwengu wote.
Umejisikiaje leo kuanza kikao cha kwanza na WASHIMUKINDJE wote? Wewe kama kiongozi ulikuwa bado, ila leo ndio umeanza, umejisikiaje?
Nimesikia raha sana sababu sikutegemea kama watu watakuwa kama walivyofika leo.
Asante sana, shukrani.
Asante.
Ngandana Mtambala na benu balaboke Yesu mmoja. Namambije namwema.
Kama nilivyokuambia niko kati ya wababa wawili, lakini baadhi yao ndawauliza maswali na wote najua watanijibu kwa sababu wanajua ni kipi wanachokifanya kwa siku ya leo. Habari yako baba?
Salama mtangazaji, mimi salama salamini kabisa.
Naona hapa kama sikosei nimeona mko watu wengi. Nilikuwa nataka kujua ni kitu gani kinaendelea hapa? Kwa nini mko hapa?
Mimi ningependa swali hili umpatie kwanza ndugu pale, sababu yeye ndio anatuita wote hapa.
Ni kweli unaongea vizuri na nimeona umati wa watu ni kama vile mkutano. Sababu ya mkutano huu ulikuwa unalenga nini?
Ndiyo, asante sana. Mkutano wetu huu ni mkutano wa jamaa kubwa katika kabila la Wabembe, mkutano wa jamaa inayoitwa BASHIMUKINDJE. Na tumekutanana hapa kwa ajili ya kujadiliana. Tumeanza jana kujadiliana namna gani tunaweza endelesha jamaa letu, na sababu wengi kati yetu wameshapoteza asili, na ndio maana leo tunakumbushana asili yetu na tunaambiana namna gani uzao wetu umeendelea.
Asante sana. Na kupitia maneno yako nimesikia kwamba umesema ni kwa ajili ya jamaa la BASHIMUKINDJE. Kuna kitu nilikuwa nataka ukielewa. Je, ni BASHIMUKINDJE wa Kongo nzima au WASHIMUKINDJE wa jimbo tu la Kivu?
WASHIMUKINDJE ambao wako hapa ni representativite, kuko wametoka Goma, wametoka Bukavu, wametoka Burundi, wametoka Itombwe nyumbani, wametoka Baraka, wametoka Mboko, Ngovi, sehemu nyingi, na hapa Uvira wote wapo, na tumekutanana sababu tufanye kitu kwa ajili ya maendeleo ya jamaa yetu.
Ni vizuri sana. Na katika umati huu naona watu wako wengi ni kweli, lakini hapawezi pakakosa wale waalikwa ambao ni walengwa zaidi. Wapo ni akina nani na ni wangapi?
Walengwa zaidi, mtu akiwa katika jamaa hatuwezi sema ni mlengwa zaidi, lakini kama vile unavyouliza, tuna watu kabisa baadhi ambao tunasema ni watu ambao wamealikwa rasmi, ni kama vile mzee pembeni ni mwalikwa rasmi sababu alikuwa mwalimu mkuu katika kipindi chetu cha jana.
Sawa sawa. Sijakosea na haujakosea, nimependa majibu yako. Yeah. Lakini ngoja niulize kingine kitu kidogo. Ni ujumbe gani unaweza ukapenda utoe kwa jamii, hasa kwa WASHIMUKINDJE ambao wako nje ya nchi kidogo na hawakupata bahati au fursa ya kuhudhuria kwenye mkutano huu? Ni ujumbe gani unaweza kuwafikishia?
Asante sana, swali nzuri kabisa. WASHIMUKINDJE wote katika ulimwengu, ujumbe ambao tunawapa sasa hivi ni kuwaambia kwamba katika kikao hiki tumechukua resolution Ya kuunda kitu tunaita Fond Minji de Development. Hiyo Fond Minji de Development, kila mtoto wa Minji, kila mtoto wa Mshimukindji pahali alipo anawajibika kutoa pesa zake kutia katika huo mfuko, sababu ni huo mfuko ambao utafinanse maaction zetu za development.
Kwa hiyo msaada unahitajika kabisa. Na kwa kumalizia, nisiwachoshi sana maana mko hapa muda mrefu. Ni swali la mwisho tu ndo nataka kumalizia. Jamii hili la BASHIMUKINDJE lina toka lianze familia hii kwa sasa ina miaka mingapi?
Ni miaka mingi, sababu tangu mtu kuumbwa, tangu Wabembe kuzalika, nao wakazalika kama vile wakubwa kwa Wabembe, sababu makazi yote ilifanyika Ubembe ni BASHIMUKINDJE walikuwa wanapana udongo, BASHIMUKINDJE walitawaza watu kuwa wafalme au wami, mambo kama hayo.
Ndio walikuwepo muda mrefu, lakini vikao mpaka mwanze kufanya vikao vinachukua miaka mingapi kwa sasa hivi?
Kikao cha kwanza cha BASHIMUKINDJE kilifanyika mu 1945 pale Itombwe, fasi wanaita Itopo. Pale ndio kumefanyika reunion ya kwanza, na hii naweza sema ni reunion ya tano ya BASHIMUKINDJE kuanza ile 1945, na hivi hii ni reunion ya tano.
Asante sana ndugu mtazamaji wangu, najua mengi umeyasikia. Ni kiongozi, naweza nikasema ni msimamizi ambaye anaelewa sana kuhusu jamii la BASHIMUKINDJE. Na kabla sijamalizia, nitaka kumrudilia tu mzee wangu ambaye kidogo ni mheshimiwa katika waalikwa ambao wanalengwa. Yeye ni mheshimiwa sana, anaweza katupatia neno ya mwisho tu ya kufunga kipindi chetu.
Ndio, kwanza mimi naitwa kwa jina la Kabwika Kasindi Lose Lose. Mimi ni mtaalamu wa maendeleo na mambo ya kijamii na niko ndio mwalikwa, ila mimi mwenyewe ni Msimukinji. Mimi kama mtoto wa Msimukinji nilikuja ili tutoe mawazo yetu, tutoe utaalamu wetu, ujuzi wetu, ili tufikie kwa kuunda mambo mazito makubwa kama gisi hata wenzetu wao wanafanya, Waisraeli walifanya, wanani wanafanya mambo ya kwao, kila watu wanaandika vitabu vyao, wao wanafanya hadithi zao, na sisi lazima tuwe na hadithi zetu. Gisi tulipoanza miaka za zamani huko, ile historia yetu ni sisi ndio tunaitia na tujiorganize, tuwe pamoja, tuone kama Wasimukinji walikuwa ni watu wakubwa na wa kwanza katika ndani ya kijamii ya Kibembe ya Wabembe wote. Sasa hawana vitabu, hawana historia, misingi yao ni nini, wana ujuzi gani, wana watu wangapi ulimwenguni? Ulimwenguni sasa sio tena Fizi ama Kongo mzima, Kongo tu, ni ulimwenguni popote kote, hata China, hata Sri Lanka, hata wapi kuna Wasimukinji wako kule. Yani kwa mkutano huu tulikuja kuleta mawazo yetu, ujuzi wetu, ili tuunde chombo kimoja kitakayoitwa cha Wasimukinji. Kile chombo cha maendeleo, kile chombo kinye tajua Wasimukinji wanaishi namna gani, wako sehemu gani, wanafanya kazi gani, watoto wetu wanasoma wapi, wanawake wetu, tusome wake wetu wanazalia nafasi gani. Yani tujue tunaweza kufanya nini katika jamii yetu ya Wasimukinji. Tuna ule uwezo. Vijana wanaojua mambo ya television wapo, vijana wanaojua kutangaza taarifa kwa habari kwa kupeleka sehemu za mbali wapo. Kwa nini tusifanye kitu kikubwa ambacho kitachukua watu wote, tuwe na umoja, na ule umoja sasa tutafutie nguvu ili watoto wetu wapate makazi na tufanye vitu vikubwa kama jamii zingine hata za kizungu. Kwa nini tuchukue kama wale?
Ndugu mtazamaji wangu, najua unawasikia sana wababa wao wanajieleza na wana idea ambayo ni kubwa sana. Vijana wengi leo tunapotea kwa sababu tunashindwa kuheshimu mila, hatujui tuko wapi, hatusogelei wazee. Na wewe kama ni mmoja kati ya jamii la WASHIMUKINDJE, tayari wameshaanza vikao, kikundi, jaribu kuwasiliana nasi, utapata kujua mengi kuhusu jamii la WASHIMUKINDJE. Mheshimiwa, mimi nilivyokuwa mle ndani kuna baadhi ya slogan nilizisikia wanaziongea, afu mmoja akiongea akitupa neno wengine wanaitikia. Nini maana yake?
Ndio ile slogan, ile ni slogan ambayo inaleta nguvu katika jamaa. Tunasema minji tuundane, minji tumanyane, minji tuotelechane. Hizo slogan, hiyo mneno ambavyo vile inafatana inataka kumaanisha ile tuundane, tupendane, tumanyane, Tujuane na tuwatelechanye, tusaidiane, sababu hauwezi ukasaidia mtu ambaye haumpendi, mtu ambaye haumfahamu. Ingawaje unaweza saidia mtu amfahamu, lakini misaada yuko tofauti na mtu ambaye unamfahamu.
Ndiyo. Kwa mtazamo wangu nilitizama kuna watu wengi, lakini kwa nini kulikuwa upungufu wa vijana? Naona kama vile baadhi ya watu ambao walikuwa ndani ni watu wazima. Kwa nini vijana nao wasijumuiki pamoja nanyi?
Unajua vijana mara nyingi ni wapuuzi na wanasahau kuwa kitu ambacho kinafanyika kinafanyika kwa ajili yao. Na wa vijana wapo, ingawaje sio wengi sana, ni wale ambao wanajisikia kupenda jamii na kujua mambo ya asilia na kujua wandugu, sababu siku hizi watoto ambao wanaishi katika town wana akili za kusema ule ni ndugu ya baba. Sasa ile ndo tunawafunza waache kusema ndugu ya baba, ajue ndugu ya baba yake ni ndugu yake. Ndio.
Naweza kuongeza kidogo ajili ya vijana wale, sababu vijana mule ndani wako 40% na sisi wa baoba tuko 60%, yani watu wenyewe wameinukia sasa, wazazi wazee.
Ndiyo.
Ili sisi tulikuwa tunapendelea vijana wawe 80, yani 80 ama 90, sababu sisi wao wengi sana, sababu sisi elimu tunayo, ujuzi tunayo, tunaweza sasa kuachia wao.
Wawe wengi.
Hivi tu tutafanya mambo ya kuachia vijana wawe na nguvu, ujuzi mkubwa, waendelee kutuzidi sisi, sababu muda ni wao sasa. Ni wakati sasa wa interview, internet, wa video, wa television kama hii Tanganyika. Sisi sio muda wetu, ni muda wao sasa. Sisi tungependelea wa vijana wawe wengi ili tuwapatie sasa nguvu zetu, tuwaachie nguvu. Sababu wengi hapa hata tutakutana miaka 3 4, wengi hawatakuwa tena, watakuwa ni wazee, wanakuja kutupatia maneno ya mwisho. Unaona, na njoo tutakamata ile maneno sisi tufanye vitabu, mavideo, manini, nini tutawaita wetu walifanyaka hivi. Njoo vyanzo hata wenzetu wazungu njoo ile wanakuwa wanafanya maarchive yao, na njoo tungependelea vijana wale wenyewe wanakuja hapa, tunawapongeza sana na tunasema kama popote kwenye wanatusikiliza, wenyewe wanatusikiliza popote ulimwenguni, wajue kama vijana tunatia mkazo sana kule, wafanye masomo na wajue asili yetu ni BASHIMUKINDJE, ni territoire ya Fizi.
Kwa kumalizia kaka yangu, hapa tuko ni Tanganyika TV.
Yes.
Kuna watu wanatufuata sana na kuna baadhi ya watu Kiswahili kwao huenda kinaweza ikawasumbua. Lakini kwa kuwa sisi ni jamii ya BASHIMUKINDJE, tunatakiwa hata tuongee kidogo katika lugha yetu ya asilia ili wajue kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya nini? Ya BASHIMUKINDJE. Unasemaje?
Watenda byangene manga. Tumubula BASHIMUKINDJE nibo twasangana hano lumbaka tumanyane, tuundane na tuwatelechanye. Ekyo slogan yetu ya BASHIMUKINDJE, na kila minji wose ha eke abe eyo umtumchu nibo twapaswa tumanyane, tuundane na tuwatelechanye. Na chino suku chibele chitwatumi ahano tomukenga bitu lumbaka lwa makeshombele ma BASHIMUKINDJE. BASHIMUKINDJE bino twaobea etu emubuchibwa Fond Minji de Développement. Na ekyo Fond Minji de Développement yauna kila mwana wa minji ose ya eke abe emulya kikuta lumbaka lwa makeshombele ma BASHIMUKINDJE. Eyo to onda tumubwele ni omya naba ombaka mumanyi nibo bino bitumu etano lunusuku tabile bya bazee bamutushika bamutushikila bila bibaete tatushikalile ma histoire niyo bashulu wetu babile na maifebeki babile naso mitoki toshi ete betsubange bitu bya mone abitu bya bala byotuma BASHIMUKINDJE ba ubwabo balunge tibili balu ubwabo bambele beno bose oso mule bale Amerike, bale Japon, bale ole Itali, fashi chose mese yose mumanye nibo nunsangano ombele cha BASHIMUKINDJE manga bachwa Goma, bachwa Bukavu, bachwa Balaa, Tanzania, Burundi, bose tushilene bwano batuma omi yendana zaidi batu karibu ikana twatenda vitu vya oma na twaona benu bose kila mtu wose ya eke alushoke mchango lumbaka BASHIMUKINDJE bakelele lombele.
Baba, sijui kama naona unaweza ukatutupia kadogo kwa lugha yetu ya asilia.
Makole manga twaona ba wambaka bose lubaka lose na batu bose babucho BASHIMUKINDJE bamumona bechu bamuchanga bito mutenda hano twachuse basuku chibele hano chisatu tomutende ikyokya bitu ya BASHIMUKINDJE oso mu eke mumanye niwe mule netu tamule bole bope tuli nenu omuchunge na bino mu tomona tumukenga bitu ya BASHIMUKINDJE na oso mu eke mumanye niwe mule netu hano na mwatele wenu huhule yanja nusuku binu Omu etwa ekyo sao ya Bashimindji yomango osombecha bito byose bya Lushimindji byose bya ese ese yose tomango osombecha ni mangu eta bito kweto byetu bito ya Bashimindji mo kuba a moila bito eno emo eshibe we ano batu bose bashi ete achi to eta achi omuchunge mwakole manga mwile netu bino byose bito oli ano byacho mu eke benu bose basombecha bocho na byose bito bibyangene tubona kimtema wi eta emuchunge apato mango ile elela bope twakanya manga isangana na batu bose ano nitenda bili tumotenda ano na makala mbaka tuli nyumba chose cha Ushimindji tuli hantu asangana mwakole manga oso mu eke na mungile lubecho. Asante sana.
Tayari nimeshakutana na baadhi ya wageni ambao walitoka nchi jirani, nchi la Burundi. Kwa hiyo nilitaka kujua, kuwauliza mawili matatu, kwa nini waliamua kufunga msafara na kuja kwenye kikao hichi, na wenyewe ni wanani katika familia la Bashimindji ambalo linapatikana katika jiji la Bujumbura. Babu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ebula Mombwa Motoelwa. Mimi kama presida Webonde Minji Burundi, nakuja kwa hii kikao cha Bashimindji. Ni kikao chetu, kikao kinatuangalia sisi wote kwa kujua mkubwa wa kwanza mu Bashimindji. Bashimindji leo ndio watu wote walifafanua sasa, mkubwa Bashimindji ni Ulukila, na njo tulifika hapa, walitupokea vizuri na tuko mkikao mpaka hivi.
Asante sana. Na naona pembeni hapa nina kiongozi mwingine naye angejitambulisha na mpate kujua ni vingapi ambao wameshafaidi kwenye kikao hichi au kwenye mkutano huu.
Nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Kwa majina mimi naitwa DJ Biaombe Shabani. Mimi ni mwanamemba wa kamati ya Minji pale Bujumbura. Wakati niliposikia kwamba hapa kumeandaliwa kikao kikuu cha Bashimindji, nikasema labda na mimi ni lazima nifike mahali hapa, na kwa kweli nimekwenda kuona faida kubwa sana, sababu miongoni wa watu wengi tulikuwa tunajuana juana tu barabarani, hatukuwa tunafahamiana, lakini kupitia hiki kikao tumejuana na kujua kumbe huyu nani ndugu yangu. Tumekwisha kuapprendre vya mingi kama vile débat kuhusu vichwa maendeleo na vichwa kuhusu politique ya minji bon, nini tunaweza tukafanya ili kundi ili ikamati ipate kuendelea mbele. Hayo yote tumefunzwa, na hivi tumeingia katika kipengele kingine cha kujua genealogy, wapi kwenye Mubembe alitokaka en global, donc en général hivi njo kwenye tuko katika semina hii, na ninajua kwamba kupitia hii semina imekwenda kutufungua akili mingi, sababu wengi walikuwa wanajiona sisi tunaishi pale Bujumbura kama vile Wabembe wa diaspora. Hiyo naweza nikasema tunashukuru kwa jambo kama na hilo.
Nashukuru sana kwa majibu yenu na Mungu awabariki. Shukrani sana. Kama unavyowasikia, au ni wageni wa kutoka nchi Bujumbura walikuja kwa ajili ya kikao, bila kusahau pia na wenyewe ni wamoja kati ya WASHIMUKINDJE, lakini wameamua kuja kuhudhuria kikao na tayari wameshafaidi vitu vingi.